Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa kwa jina la Feza, naishi musteti ya Ohio huku Marekani. Mimi naitwa kwa jina la Feza. Namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana kwa maajabu Mungu ikuwa ananitendea. Naona maajabu sana, na sijui niseme ni ajabu, lakini ninaamini kuwa Mungu ni mkubwa na mkono wake ni mrefu. Mkono wa Mungu unafika kila mahali pote mwa hii dunia yake. Namshukuru Mungu. Hii ni turu ya pili natoa ushuhuda. Natoa ushuhuda, niliwahi kutoa ushuhuda ya kuwa nilikuwaga mgonjwa, nilikuwa nimepata matatizo ya mgongo na kiuno, yani nilikuwa nimepigwa na ugonjwa wa mgongo na kiuno mpaka pale nikawa kama nimekata kitumaini, nasema kama kweli nimegeuka kuwa kilema, nimeparalyze. Lakini sikuacha kuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu kwa mahubiri na maombi. Nikaendelea kuwa nasikiliza mahubiri, mahubiri, kila hubiri nasikiliza maombi. Mchungaji akisema tujiombee, tunajiombea, tukikataa tukatae magonjwa, tukatae nini, kila kitu. Sasa siku hiyo yani niliumwa sana kwa kweli, mpaka pale kwa nasema yani nakuwa kama mwenyewe nakata kitumani, nasema basi hivi nageuka tu kwa kilema kabisa, nakuwa kabisa mwenye kitanda. Ila nilikuwa naambia Mungu, usikubali niwe kilema cha mkitanda, usikubali ni paralyze, unijalie niendelee kutumika kazi yako ya kitume. Basi kwa sababu mimi ni mwimbaji na nina huduma fulani katika kanisa, nikakuwa namwambia Mungu usikubali nikuwe ni paralyze, kwa sababu ningaliki na kazi ndani ya kanisa. Basi lakini sikuacha kuwa nasikiliza mahubiri ya mtumishi, nikakuwa endelea tu nasikiliza mahubiri ya mtumishi. Sasa siku moja nikasikia mgongo ulikuwa unaniuma, kiuno kilikuwa kinaniuma, mpaka pale kukaa ilikuwa shida, kulala ilikuwa shida, kutembea ilikuwa shida. Basi si nikasema ngoja niende kukazi, nikishindwa nitarudi. Nikajikaza hiyo siku, nikasema hivi sikuomba ruhusa kukazi, siwezi nikaacha, acha nijikaze niende, nikishindwa nitarudi. Nikaenda. Wakati nilifika kukazi, sikuacha kusikiliza mahubiri ya mtumishi. Nikakuwa niko nasikiliza mahubiri ya mtumishi na niko najikaza, nafanya kazi, nafanya kazi, nafanya kazi. Kwa hiyo wakati tukakutana mtumishi anaomba, sikumbuki ni kichwa gani cha somo alikuwa anasoma, lakini alizidi sana na kusisitiza sana kuombea watu wenye, akasema kama kuna mama naona anaumwa mgongo na kiuno. Alisisitiza sana hiyo nafasi kuombea wamama, kuombea mwanamke mwenye anaumwa mgongo na kiuno. Na mimi nikasema Mungu umeniona, Mungu umeniona, ni mimi kabisa. Na nikasema na nikatia mkono juu, nikasema Mungu mimi huyu, mimi huyu, nikatia mkono juu nikasema Mungu umeniona, na kuomba uniguse kupitia kinywa cha mtumishi, uniguse. Nikawa niko naomba, nimeshangaa. Kwa hiyo wakati nilikuwa naumwa siwezi hata nikaunama chini niogote kitu. Lakini wakati mtumishi aliendelea kuomba hivyo, aliendelea kuomba hivyo, na mimi nikaendelea kuomba, akasema mkatae hali ya magonjwa, mkatae hali ya kuparalyze, na mimi nikaendelea kuwa naomba hivyo na nukuu gisi mtumishi amesema. Basi kitu cha ajabu chene niliona siku ile ile niko hapo hapo kwenye kazi, nimeshangaa kusikia, nimejisikia na kuwa mwepesi. Yaani kwa hiyo muda kwanza, wakati mtumishi ameomba, nimesikia mwili mzima unasisimka, nikasikia kama busulila bumenitembea mwili. Baada kidogo nikajisikia niko mwepesi na niko natumika hapo hapo, nikaanza kufanya movement zote, na inama na inuka, nikaona ajabu, nikamshukuru Mungu. Niko hapo hapo kwenye kazi, niko natumika na niko namshukuru Mungu, nasema Mungu kwa maajabu. Sikukuwa nategemea kama naweza nikatumika, sikuwa nategemea kama naweza haya maumivu yanaweza kaisha. Nilirudi nyumbani niko mzima kabisa, nikamshukuru Mungu kwa maajabu yenye amenitendea. Hilo ni ajabu la kwanza lenye Mungu amenitendea. Sasa ushuhuda wangu wa pili, mimi nilikuwa naumwa pressure. Nilikuwa na matatizo ya pressure karibu miaka 15 naumwa pressure.
Yani presha ilikuwa inanikamata, yani hakuna wadoktere wenye sikufika eko wananiandikia madawa za presha na kunywa, lakini bure zero. Utasema ndo nimeenda kuamsha. Daktari akakuwa ananiambia ni nakunywa yani dawa, yani nisikosagi dawa maisha, na akanihakikishia akanambia hivi sasa, yani hii dawa mpaka mwisho wa maisha yako, yani utakuwa wewe ni wa dawa. Lakini rohoni nikasema Mungu usikubali, usikubali niwe hivyo. Basi nikakaa huyo kwenye mtindo wa dawa dawa miaka 15 toka niko Afrika, miaka 10 zaidi, na huku nimeshafanya miaka 5. Ikawa ndio hivyo, hata huku nikaenda kila saa presha inapanda, kila saa inapanda, ilikuwa inanisumbua sana. Ilikuwa inafika mpaka nakunywa dawa mara 4 kwa siku. Daktari ameniambia niwe nakunywa kila siku jioni saa ya kulala nakunywa na meza dawa kila siku saa ya kulala nakunywa dawa, lakini ilikuwa inafika wakati inanisumbua sana mpaka nilikuwa nakunywa dawa mara 4 kwa siku, kutokana na hali ya hewa gisi nitajisikia nilivyo, kwa sababu presha ilikuwa inanisumbua sana, ilikuwa inapanda mpaka nasikia akili zinanipotea, naona kama Mungu wangu labda nimefika mwisho wa maisha yangu. Na kunywa dawa ila haisikii, inazidi kupanda tu, lakini sikukuwa nacho kuomba Mungu. Katika haya maombi ya mtumishi Baba Elibariki Sumbe, yani kila nikisikia mahubiri anaombea watu wa presha, anaombea watu wa magonjwa, na mimi nazidi kujiombea na ninanukuu gisi ameongea, gisi ameomba, narudia naomba, na mimi naombea Mungu nione niguse. Kila akisema nasema namuona kuna mtu anaumwa na presha, anasumbuliwa na presha na ugonjwa wa moyo, na mimi najiombea nasema Mungu ni mimi, umeniona, nimeonekana, naomba uniguse Mungu wa Israeli, naomba Mungu, naomba. Kitu cha ajabu nimeona ile presha mpaka hivi kwa hizi dakika zinasema, yani haya matokeo yametoka zamani na kama miezi 3 4, lakini sikusema mapema, nilikuwa ningaliki na nasubiri nione ni ukweli ama sio ukweli. Mpaka hivi na miezi kama ni 4 sinywi dawa tena ya presha, sikamati tena dawa ya presha. Wakati ilifika mimi kujisikia hivi nafuu, ilifika wakati nilikuwa nafanya nikitaka kushika dawa ya presha, nasikia roho inanikataza, naambia acha, we ni mzima. Naisikia presha kwa mbali, nasikia roho inaniambia kanywe maji utulie, itaisha. Na mimi naenda nachukua maji na kunywa, inakunywa najisikia nafuu. Nikitaka kunywa dawa naambia usinywe dawa, we ni mzima. Sasa nikasema acha kwanza nifate hii sauti yenyewe inaniambia hivi. Mpaka hivi kwa hii dakika ninaongea, sina presha tena, sijui ilipita wapi, nina miezi kama ni mingapi sinywi dawa. Kuna wakati naweza kafikia najihisi kama yani najihisi tu vibaya, nasema labda ni yenyewe, nachukua dawa kidonge kimoja na kunywa. Naweza nikanywa dawa leo na ni kidonge kimoja, namaliza miezi 2 sinywi dawa tena. Najisikia niko vizuri kabisa, vizuri. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Nilikuwa nishaona kama maisha yangu yatakuwa ni hayo hayo, na nilikuwa nakaa nasema basi mimi hakuna chenye kitaniuage isipokuwa tu ni pressure. Kwa gisi ilikuwa kwa kweli, Mungu apewe sifa. Mwanadamu ni wa Mungu, kila kitu Mungu ndo ana mipango kwa ajili ya mwanadamu. Sikukuwa nategemea kama naweza nikamaliza hata wiki bila kumeza dawa ya presha. Sikuwa nategemea kama naweza nikamaliza mwezi bila kunywa dawa ya presha, lakini namaliza miezi 2, miezi 3 sikunywi dawa ya presha na najisikia niko vizuri kabisa, vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Alafu na yale matatizo ya mgongo na kiuno niko salama, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Toka siku ile vyote vilipotea mpaka hivi namshukuru Mungu, niko vizuri, namshukuru Mungu na naamini kama yangine Mungu atayamaliza. Baba mtumishi, Mungu akupe baraka, Mungu akuongezee moto wa Roho Mtakatifu, akupe nguvu, utamke maneno enye ya uponyaji, kila kitu. Mungu akufungulie milango, Mungu akupe maisha mazuri, Mungu akupe maisha marefu. Mungu aliyekutuma uokoe watu. Tuko mbali ila tunapona kutokana na mtumishi Elibariki Sumbe.
Mungu akubariki, Mungu akulinde. Asante. Ni mimi Feza, niko kumarekani. Asante, Mungu awabariki sana.